Wa ashabihi dhawi sharafi alazim. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kufuata utaratibu wa kumsalia na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, biidhnillahi tabaraka wa taala, leo tutaisherehesha na kuizungumzia hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema: iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Hadithi hii ni hadithi maarufu katika masikio ya Waislamu wengi, na mara nyingi sana huisikia kwa kila khatibu, kila shekhe, kila mudarris anapotaka kuanza kuwapa darsa wanafunzi au waumini. Na kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi nnar. Ni nini maana ya hadithi hii ambayo ni hadithi sahihi? Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alisema maneno haya baada ya kutoka mji wake wa Madina kwenda zake Maka kwa ajili ya kufanya ibada ya kuwaaga Waislamu inayoitwa hija ya kuaga. Na ulama wa tarikh na historia wameita hija hii hijjatul wadaa kwa sababu hakuhiji tena Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hija hii, ndio ilikuwa hija yake ya mwisho, yani kumaliza kwa khitabu hii aloitoa katika Makka, mlima unaoitwa Jabal Rahma pale Arafat, kumaliza ibada ya hija na kurudi Madina na kuishi siku ambazo ni za kuhesabika au muda mchache tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka ulimwenguni kuelekea huko Ar-Rafiqul A'la. Ndo hija hii ikaitwa Hijjatul Wada, yani hija ya kuaga. Siku hizi kuna mashehe wengi sana, siku hizi kuna ulama wengi sana, na mbali na mashehe wale ambao wanategemewa, wapo wengine talabatul ilm, wanafunzi wao hawajafika hata ile robo ya mashehe wanaotegemewa, lakini hawa wana utashi mkubwa sana katika ulimwengu, katika mazingira wanayoishi. Utawakuta hawa ndo wanaotoa fatwa na elimu zao ni changa, ni ndogo, labda elimu yake mpaka na yeye amsikie shekhe fulani kazungumza, na yeye atayachukua yale yale, basi yale yale atakuja kuyatolea fatwa bila na yeye kuzama katika kutafuta nini kinaendelea. Bali wengine huzoea kuchukua kanda na CD za mashehe mbalimbali, wakazichukua kama zilivyo na kuzinakili katika madaftari yao, alafu wakafunga vilemba na wao wakawa katika viriri, wakawa wakali kweli kweli, kwa sababu kasikia shehe katika ile kanda akasema kula muhdathatin bid'a. Kwa hiyo maulidi mnayosema mnayoyafanya upuzi mtupu, khitma mnazozifanya upuzi mtupu, haya yote mtume hakuyafanya mtume. Ukamwona anazungumza anarusha mikuki yake kulia na kushoto, utadhani yeye ni ahlul lililm.
Watukufu, huu ndo msiba tuliokuwa nao katika wakati wetu wa leo, na mimi natoa nasaha ndogo kwa talabatul ilm, kwa wanafunzi wasomi wanaosoma sasa. Zile kanda unazozisikia za mashehe wanaotoka Maka, wanaotoka Madina, wanaotoka Misri, wanaotoka London, wanaotoka Dar es Salaam, wa Unguja, sio njia iliyokamilika ya kupata elimu. Ni moja, ni sehemu katika njia ya kupata elimu, lakini sio kwamba ndio umeshapata elimu tayari we ushakuwa alim kwa kusikiliza kanda na kusikiliza kwenye redio. Haina maana kwamba tayari umeshaelimika na umefika kiwango cha wewe nawe kuweza kutoa fatwa. Fatwa ni masulia, na hasa katika jambo la halali na haramu. Asitokezee mtu tu akasema hili ni haramu, hili ni halali, bila ya kujua mategemezo yake anayatoa wapi. Ndio maana salafu salih walikuwa wakikimbia hasa mtu kutoa fatwa. Akiulizwa jambo, nipe fatwa hukumu ya kitu kadhaa. Abdallah ibn Umar ni sahaba wa Mtume na ni mwanachuoni mkubwa, lakini alikuwa akiulizwa swali anasema, aturiduna an taj'alu dhuhurana jusuran ila nari jahannama yawma alqiyama, jamani, mnataka kuifanya migongo yetu ndiyo madaraja ya kwenda motoni siku ya Kiyama? Akiulizwa swali anawaambia, jamani, mnataka kutufanya sisi ndo madaraja ya kwenda motoni? Taquluna aftana bihadha Abdullah ibn Umar, mnataka mkamwambie Mungu siku ya Kiyama aliyetupa fatwa hii ni yule Abdullah ibn Umar. Yeye anaogopa Abdullah ibn Umar. Na Abdullah ibn Umar kama tunavyomjua ni sahaba wa Mtume, tena alisilimu kabla ya baba yake Umar ibn al-Khattab, tena alikuwa katika wale abadila, Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Amr ibn al-As, Abdullah ibn Mas'ud, hawa wanaitwa abadila, wote walikuwa wanaitwa Abdullah na wamebobea katika elimu. Lakini pamoja na kujua kwake alikuwa akizikwepa kwepa fatwa. Vipi wewe kijana mwanafunzi unasoma leo, umekaa mbele ya watu, niulizeni swali lolote mlokuwa nalo, umetegemea wapi? Umesikia kanda ya shekhe fulani, umesikia muhadhara wa shekhe fulani, na wewe umeshachukua, na wewe unaenda kuwa shekhe nawe. Hapo kuna hatari kubwa. Mfano wake ni yule bwana aliyechukua gazeti akaona anajua sasa kusoma. Kipande cha gazeti kimeandikwa alhayatu saudau dawaun likulli da, akaona kumbe nyoka mweusi ni dawa wa kila maradhi. Maana kuna hadithi ya Mtume inasema alhabatu sauda, inasema habasoda, habasoda ni dawa ya maradhi mengi isipokuwa kifo. Yani ni maradhi mengi yanatibiwa na habasoda, yapo mengine hayatibiki na habasoda, lakini hii umumi hii inaonyesha yapo mengi sana yanayoweza kutibika na habasoda, lakini sio yote. Ndio siyaghul umumi zinavyofanya kazi. Sasa huyu bwana kwa kuwa kusoma kwake bado ni katika magazeti, katika kanda, atakachokipokea ndo hivyo hivyo. Sasa gazeti kidogo uchapishaji wake ulikuwa sio mzuri. Mara nyingine tunaona kuna era baadhi ya nini huruf kakosea hapa hapa, kakosea spelling hapa, hivi inatokea katika vitabu, katika magazeti. Basi yule bwana alilichukua jumla jumla. Sasa ile badala ya kuwa alhabatu sauda ikawa alhayatu sauda. Na katika lugha ya Kiarabu ukibadilisha nukta tu kilma kinabadilika, maana yanabadilika. Unapokuja kusoma suratu Yasin, wal Qur'an hakim. Mwisho mwisho kule utakuta Mwenyezi Mungu anasema huwa al-khallaqu al-alim, al-khallaq. Lakini katika al-khallaq ukiondosha nukta juu ya he ikawa he, itakuwa al-hallaqu al-alim. Sasa kuna tofauti kubwa kati ya khallaq na halaq. Khallaq ni muumba, lakini halaq ni kinyozi. Sasa utambadilisha Mungu kumpa sifa ambayo sio kwa kuondoa nukta tu. Usipochunga utamwita Mungu kinyozi wakati sio kazi yake. Kwa sababu nini? Ya kubadilisha nukta peke yake. Sasa alipoona yule bwana imeandikwa kwenye gazeti alhayatu sauda, kumbe alikosea yule bwana, badala ya kuweka kidoti kimoja ameweka viwili. Sasa badala ya haba ile mbegu nyeusi ikawa haya, maana yake nyoka. Sasa haya ni nyoka. Yule bwana akasema kumbe nyoka mweusi ni dawa, mimi sina habari, na kumbe ni hadithi ya Mtume. Kilichompoteza ni nini? Hana maalumati katika kichwa chake, kwa sababu ukiwa na maalumati utasahihisha baadhi ya makosa wewe mwenyewe kwa mwenyewe. Lakini kazi yako kusikiliza cassette basi na kwenda kutoa na wewe fatwa. Kusoma hutaki kama wanavyosoma watu, utapoteza na watu. Utakachokisikia na wewe unakichukua, unakipokea jumla jumla, unakwenda kukieleza vile ulivyokipokea bila ya msaada wowote. Na Imam Shafi anazungumza maneno makubwa juu ya hilo, anasema la yambaghi li ahadin, si halali kwa mtu yoyote, an yatluba alilma biduni hujja, kuitafuta elimu bila ya hoja za msingi. Lazima utafute na hoja, ujue misingi yake. Famathaluhu, mfano wa mtu mwenye kutafuta elimu bila ya hoja, kahatibi lail, ni kama mfano wa mtu mwenye kutafuta kuni usiku. Fayahmilu hizmatan min alhatabi wa fihi af'a fataldagha, hubeba kuni bila ya kujua, akachukua na majoka akaweka katika mzigo wake, akifikiri kuni, kumbe nyoka. Wanakwenda kumuuma, baadaye wanamuua. Ndio mtu mwenye kutafuta elimu bila ya hoja za msingi. Kwa hiyo yule bwana akaona mimi ninaumwa na maradhi, na kumbe maradhi yangu yanaweza kutibika kwa nyoka mweusi. Akaenda msituni akatafuta nyoka mweusi, akachukua, akenda akamchemsha supu, akanywa supu ya nyoka. Baada ya kunywa akafa. Kilichomuua ni ujinga wa kutojua tofauti kati ya haya na haba, haba soda na nyoka mweusi. Hii ni tahadhari, ni mfano wa wale ambao wanategemea tu kusikia bila wao kutafuta elimu. Maimamu wamesema wazi, la yanbaghi li ayi ahadin an ya'khudha anna biduni ilmin min aina akhadna, si halali kwa mtu yoyote kuchukua kutoka kwetu kauli zetu bila ya kujua tumetoa wapi, na wao watafute tumetoa wapi, misingi yake iko wapi. Kwa hii hadithi iliyoenea vijana wakawa wanaichezea wanavyotaka wao, kullu muhdathatin bid'a, wakaharamisha hiki na kile na kile, wakaona kwamba tayari wamekuwa nao wana nafasi ya kutoa fatwa, na waomba wakome mara moja, waingie deep kutafuta ilmu rijal, mustalahu alhadith, waingie deep kutafuta diraya na dalalatu nas, wajue ahkamu sharia, wajue na maqasidu sharia. Maana ilmu ya usul kuna kitu kikubwa kinaitwa maqasidu sharia, makusudio ya sheria ya Kiislamu ni nini? Lazima ujue makusudio, na kitu chochote kina makusudio yake. Ndio maana utasoma katika historia Sayyidina Umar, kuna wakati hakuwakata watu waliokuwa wanaiba mkono. Sasa waliokuwa hawatambui wakasema Omar amekwisha Kuharamisha sheria ya Mungu katika ardhi. Lakini sio kwamba mwizi wakati wowote tu anakatwa mkono, kwa sababu alilenga makusudio ya sheria nini. Kuna nyakati ambazo mwizi hakatwi mkono. Mfano, katika wakati wa njaa sana, kuna ukame, imeingia njaa, itafika wakati mtu ataiba apate kwenda kula. Haiwi kwamba ndio kitu ambacho kinamhalalishia kwamba maadamu kuna njaa, kuna ukame, nenda kaibe. Lakini kwa sababu kuna wakati ambao sasa itakuwa huyu mtu watoto wake wanakufa na sio mwizi, lakini pengine ameona kitu ambacho achukue akastiri hali ya watoto wake, njaa tu asipate kufa, kama ile sheria ilivyosema, faman turra ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi. Kama mwenye kula nguruwe na mwenye kula haramu, wakati anaona mauti yako mbele yake na hakuna chakula kingine isipokuwa paja la nguruwe, ruhusa kula ili upate kupata nguvu, upate kuendelea kuishi, lakini ad-darurati tuqaddar. Sasa kipindi kilipita, Omar hakuwa ni mwenye kuwakata mikono wezi, kwa sababu alikuwa na sababu zake na aliangalia makusudio ya sheria. Na yeye na Saidina Ali na sahaba wengine wote mpaka walipokuja baadaye kina Imamu Shatibi waliotufundisha makusudio ya sheria katika usuli dini, usulul fiqh. Imamu Tirmidhi yule sio yule wa hadithi, katika aima waliotufundisha maqasidu sharia. Kumbe haya maneno ya Bwana Mtume sio maneno tu, ndani yake kuna jauhar. Nini sheria inakusudia? Kwa hiyo unapoangalia hadithi kullu bid'atin dalala, angalia kinachokusudiwa ni kitu gani. Sio kila chenye kutokea ni uzushi, na kila uzushi mahala pake ni motoni. Sasa nini ufahamu kwanza maana ya bid'a ni kitu gani na imekusudiwa bid'a aina gani? Sasa ukiharamisha kwamba jambo lolote ambalo halikuwa wakati wa Mtume ndio linaitwa bid'a. Kwa hiyo maulidi hayakuwepo wakati wa Mtume, ndio ile bid'a iliyozungumzwa. Utaharamisha vingapi ambavyo havikuwepo wakati wa Mtume? Vingapi, mangapi hayakuwepo wakati wa Mtume? Ukitafsiri kila chenye kuzuka ni uzushi, na kila uzushi mahala pake ni motoni. Kama uzushi wenyewe unakusudia jambo lolote ambalo hakulifanya Mtume wala hawakulifanya masahaba wakati wa ile karne tatu bora, hicho kitakuwa haramu, hakifai. Mambo mengi sana leo yatakuwa hayafai. Nitoe mfano mmoja, Abul Aswad ad-Duali. Abul Aswad ad-Duali ni mtu ambaye alitufanyia favor moja kubwa sana sisi watu wa leo, kututilia shakli na nukta katika hurufu za Kiarabu. Hivi ilivyo leo tunaweza kusoma kwa usahali, haikuwa hivyo wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi nukta tunazozizungumza wenyewe walikuwa wakifahamu namna lugha ilivyo nyepesi kwao, walikuwa wanafahamu hata bila ya nukta, kwa sababu ni lugha yao, wamebobea katika hilo, ni sahali. Hii grama ambayo tumewekewa ya nahwu na sarfa, hii haikuwepo wakati wa Bwana Mtume Muhammad, haikuwepo. Lakini Abul Aswad ad-Duali kwa amri ya Saidina Ali alipomshauri, aliposikia watu wanaiponda na kuivunja lugha, asema kuna hofu ya hii lugha kuja kuharibika siku za mbeleni. Kwa hiyo tuwaekee misingi ya lugha, tuwaekee misingi ya nahwu, tuwaekee misingi ya jambo ambalo litakwenda kurekebisha ndimi zao wakati wa kuzungumza lugha ya Kiarabu. Sasa watakubalije watu kuyaweka haya mambo wakati hayakuwepo wakati wa Mtume, na wamesoma hadithi kulla muhdathatin bid'a, kila chenye kuzuka ambacho hakukifanya Mtume mmekizua nyie, Hicho kitakuwa hakifai, haiwezekani. Mtume alijua kwamba baada ya mimi kuondoka yatatokea mambo mengi sana ambayo leo hayapo, na kwa hivyo akasema katika hadithi sahihi, man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha, yeyote atakayeanzisha katika Uislamu mwendo mzuri, sunna nzuri, jambo zuri, basi wale watakaoiga huyu mwanzilishaji atakuwa ana share katika thawabu za waigaji, kwa sababu yeye ndo mwanzilishi wa lile jambo. Waman sanna fil islami sunnatan sayyi'a, na yule atakayeanzisha katika Uislamu mwendo muovu, falahu fa alayhi wizruha, atapata madhambi aloanzisha. Wa wizru man amila biha la yanqusu min auzarihim ila yaumi alqiyama au shay'a, na wale watakaoiga mwanzilishi kama wale watapata dhambi, shea naye atapata, kwa sababu yeye ndo mtu wa mwanzo aloanzisha jambo baya. Hii hadithi inaonyesha wazi kwamba Mtume sallam ameacha mlango wazi wa jitihadat, lakini ziwe tu zinakwenda sambamba na misingi ya dini, maqasidu sharia. Man sanna, lakini waliokuwa wanapinga hupenda kuifanyia tawili hadithi, wakasema man sanna ilivyokusudiwa sio mwenye kuleta bid'a. Nini maana ya sunna? Sunna ni mwendo, ni njia, ni tariqa. Sasa endama mtu anapolianzisha jambo, ameanzisha mwendo fulani. Ndio maana sunna za Mtume alianzisha mambo, mwendo wake, ada yake, desturi yake, ndio sunna. Kwa dalili ya hadithi nyingine inasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anasema, ma min nafsin tuqtalu dhulman, roho yoyote inayotolewa kwa dhulma, yani mtu akamua mtu kwa dhulma, illa wa kana ala ibni adami alawwali kiflun minha, yule mwanadamu wa kwanza aliyeua kwa dhulma anaitwa Qabil. Kwa roho yoyote itakayouawa kwa dhulma, yule mwanzilishi wa kuua watu kwa dhulma, yule anapata shea katika dhambi za wauaji. Kwa nini? Nasema li'annahu awwala man sanna alqatl, li'annahu kana awwala man sanna alqatl, kwa sababu yeye ndio mtu wa mwanzo aliyeanzisha sunna hii, mwendo huu wa kuua watu kwa dhulma. Maana alipoambiwa na ndugu yake, tumeshapangiwa sheria hii, mimi wangu huyu, wewe kwako huyu, kaoe wako, mimi nitaoa wangu. Sema la, wa kwako mzuri sana, wangu mbovu. Kwa hiyo mimi wangu simtaki, nitamtaka huyo huyo wako. Sema mimi nafuata sheria. Akisema basi nitakuua. Sasa unaniua kwa dhulma, la aqtulannak, nitakuua. Na akamuua kweli, bila ya makosa yoyote, akamuua mwenzake. Kwa hiyo wakati huo ilikuwa hakuna mauaji. Huyu ndio binadamu wa kwanza aliyekufa na kuuawa, mpaka hata kuzikana watu walikuwa hawajui. Fabaatha Allahu ghuraban yabhathu fil ard liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhi. Hata kuzikana watu hawajui. Wakaja kunguru wakapigana, mmoja akamua mwenzake, wakaonyesha jinsi ya kumstiri mtu mwenzake. Kunguru akamzika mwenzake, binadamu akaona ala, kumbe naweza kufanya kama alivyo kunguru alivyomfanyia mwenzake. Binadamu anafundishwa na kunguru kuzika. Akafukua shimo akamtia ndugu yake akamzika. Kwa hiyo Mtume anasema huyu alianzisha. Sasa Mtume anasema mwenye kuanzisha jambo lolote litatizamwa lile jambo. Kwa hiyo fa kullu hadithin yahduth yu'radu ala shari'ati wash-shari', Kila chenye kuzuka huwa kinachukuliwa kinaoanishwa na sheria. Je, kinaafikika huku katika sheria hiki kilichozushwa? Hili ambalo hawa watu wamelizua au huyu mtu alilisema lina mihimili yoyote katika sheria? Fa in wafaqa sharia, iwapo litaafikiana na sheria kule litapata hukumu kule katika sheria. Likiafikiana na jambo la wajib katika sheria linakuwa wajib, likiafikiana na jambo la haramu katika sheria linakuwa haramu, likiwafiki na jambo la sunna katika sheria linakuwa sunna, likiwafiki na jambo la makruhu linakuwa makruhu, likiwafiki na mambo ya mubaha linakuwa mubaha. Sio kila linalotokea unasema ni bid'a. Sisi leo tunavyosoma sivyo walivyosoma zamani, tumezua sisi. Wakati wa Bwana Mtume Muhammad watu walikuwa wanakaa tu wanadarsishana misikitini. Baadaye hakuna kwamba tulisikia Saidna Umar alisoma katika madrasa ilikuwa ikiitwa Madrasatul Ihsan Ibtidaiya, na baada ya hapo akaenda akajiunga na Madrasatul Husna I'dadiyya Mutawassit, kisha baadaye tukasikia akajiunga na chuo na high school, kisha baadaye akajiunga na chuo kikuu cha Madina, kisha akapata doktorate akawa doktor, mpaka Mtume alikuwa akitaka kumuita anamuita Doktor Umar ibn Khattab. Hakuna, hatujasikia hayo, lakini yametokea leo. Sasa je, haya yaliyotokea yana maslaha yoyote katika dini yetu? Ndiyo. Mtu asome apate mpaka ma PhD nini, kuna maslaha, kwa sababu elimu ni kitu cha lazima. Hiki kina mihimili, huwezi kusema haifai mtu kumwita doktor wala kumpa nini ya profesa, kwa sababu cheo hicho ni bid'a, hakikuwepo wakati wa Mtume. Mbona hatukisikia Mtume akimwita Profesa Zaid ibn Thabit au Profesa Uthman ibn Affan? Na wao ndo walitusomesha sisi elimu zote tulizokuwa nazo tumetoa huko, kwa sababu yale ni mambo ya maslaha katika umma na yana mihimili yake katika sheria. Lakini kwa hakika systematic ya tunaposoma ni bid'a. Sasa kullu bid'atin dalala, misikiti yetu hivi ilivyo ni bid'a. Sasa je, ni dhalala tusisali ndani yake? Maana msikiti wa Mtume haukuwa hivyo. Hii khutba hapa ninayoitoa ya Kiarabu ya Kiswahili ni bid'a, kwa sababu haikuwepo wakati wa Mtume. Nisiwatolee tena khutba tufunge msikiti kwa sababu ni bid'a. Watu wanaosoma Qur'ani kabla ya khatibu kupanda haikuwepo wakati wa Mtume, ni bid'a. Sasa tuambie msisome Qur'ani. Wale wanaotoleana mawaidha kabla ya khutba ya khatibu nayo ni bid'a, kwa sababu tukisikia kwamba kabla ya Mtume kupanda juu ya mimbar alikuwepo Uthman ibn Affan au Ali ibn Abi Talib akizungumza zungumza kidogo. Haya ni mambo yote ukienda dogo kwa dogo, kwamba kila ambacho hakikuwepo wakati wa Mtume kiharamishwe, wewe unaingiza watu katika wimbi kubwa la matatizo. Na hadithi ziko wazi, man sanna fil islam sunnatan hasana, yeyote atakayeanzisha jambo zuri katika Uislamu linatizamwa tu, je, linaafikiana na sheria? Haliafikiani. Kama haliafikiani unarudishiwa mwenyewe. Ndio hadithi nyingine inasema, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, mtu yoyote ambaye atafanya kazi au atafanya matendo ambayo hayana kabisa mihimili ndani ya jambo letu hili la Uislamu, anarudishiwa mwenyewe. Yeyote atakayekuja na ibada na jambo lolote lile liwalo, hata mwenyewe akiliona ni zuri, lakini tukilikompea na dini na mambo ya sheria haliungani kabisa, ni uzushi, basi atarudishiwa mwenyewe. Hii ndo maana ya bid'a, tena bid'atun sayyi'a. Sasa ndio maana bid'a zikagawika katika sehemu mbili, kuna bid'a nzuri na kuna bid'a mbaya. Utake usitake, ndio hivyo. Lakini kwa sababu tunapelekwa na utashi wa madhehebu, utashi wa makundi, hakuna bwana, bid'a ni bid'a tu. Mtume akasema kullu bid'atin dalala, hakuleta option yoyote ya kusema isipokuwa bid'a kadha kadha. Kila bid'a ni bid'a. Wewe unakosea Kwa sababu hata Qur'ani ilipotumia neno kullu haikuwa maana ya sighatul umumi hii kwamba ndo kila kitu, lakini ulama walivyoitafsiri hadithi wakasema kullu maana yake hapa ni khasun, lakini imekuja sigha kwa am, kwa maana hiyo itakuwa amun urida bihi alkhas, ni general, kitu general kimetajwa, lakini kuna taqyid, kuna qaidi, kuna kifungu kilichoifanya hii kwamba sio kila chenye kutokezea. Kifungu hicho maana yake ni kwamba kila kitakachotokezea ambacho hakiendani na sheria bid'a, ndio maana ya qaid. Kwa sababu ukiingia katika ilmu ya usulul fiqh utapata muqayyad na mutlaq, utapata am na khas, utapata na hakim na hukm na mahkum na mafhum na mantuq na nasikh na mansukh. Hizi zote ni elimu zinazokuweza kukupa wewe busara ya kuweza kuchanganua mambo. Sasa waliposema ulama kwamba kila bid'a ni upotevu, ilikuwa kinachokusudiwa kila bid'a isiyo na msingi katika dini ni upotevu, lakini bid'a iliyo na msingi katika dini sio upotevu abadan. Sasa kwa nini nimetafsiri hayo? Kwa sababu ulama wanasema alkalamu ala haqiqatihi, ikizungumzwa maneno yachukulie vile yalivyozungumzwa. Mfano, nikisema yule Ali ni simba yule, yachukulie maneno vile nilivyosema, Ali ni simba. Lakini je, Ali ni simba kweli? Na Ali ni binadamu na simba ni mnyama? Sasa maneno mwanzo huchukuliwa uhakika wake, lakini ukishayaona haya maneno kama haiwezekani kuyachukulia uhakika wake, sasa yanatakiwa kufanyiwa ta'wili, kwa sababu kuna kigezo, ndo wanaita ulama ulbalagha alqarina. Hiki kigezo kinaninyima mimi uhuru wa kusema Ali ni simba, kwa sababu Ali ni Ali na simba ni mnyama. Lakini kwa nini ameambiwa Ali ni simba? Amefananishwa na sifa zake, kwa ushujaa, kwa ujabari, kama alivyo mnyama simba. Basi na mara nyingi tunaambia huyu simba huyu, wanasema watu. Kama mzazi mmoja kila alikuwa akizaliwa mtoto anakwenda anasema, anajitapa na kujilabu mbele ya wenzake, imekuwaje, umepata mtoto gani? Nimepata simba, simba nimepata. Akisema hivyo maana yake ni mtoto mwanamke, mwanamme. Siku nyingine amepata mtoto wa pili, anaulizwa naye, anasema simba mwingine. Akipata mtoto wa tatu, simba mwingine. Ana simba watatu nyumbani. Wale watoto wamekuwa baadaye, sahibi yake anamuuliza, wale simba uliowapata vipi maendeleo yao? Anasema ndugu yangu, wale simba sasa hivi wananitafuna, wananila. Kwa hiyo watoto wamekuwa watundu, waovu, hawana adabu, mpaka ni kama wanyama wanaoninda. Kwa hiyo ukisema kwamba huyu mtu ni simba, chukulia hakika yake, lakini itabidi uone kwamba haiendani huyu mtu kwamba ni simba. Sasa hivyo ndio unatakiwa kufanya ta'wili. Sasa ta'wili inakuja, ukisikia kila bid'a ni dhalal, kila bid'a ni upotevu, chukulia hivyo, kila bid'a ni upotevu. Lakini kama kuna bid'a nyingine zilitokea wakati wa Mtume na hazikuchukiwa, ikiwa kuna hadithi ya Mtume mwenyewe inasema mwenye kuanzisha, na maana kuanzisha jambo lilikuwa halipo ukalileta wewe. Kama kuna hadithi kama hizi, hizi ndio zinakupa nafasi ya kusema hapa lazima maneno yasichukuliwe hakika yake vile yalivyokwenda, lazima kuna karina, na maana yake ndio ulama wakasema hii hadith ni amun urida bihi alkhas. Ndio maana ya kufanya ta'wil ya hadithi za Bwana Mtume. Lakini pia kama haitoshi, Bwana Mtume anasema ikiwa mtu atafanya jambo ambalo halimo katika dini yetu atarudishiwa. Lakini kwa upande wa pili, hii hadithi hii ni kana kwamba inakwambia, lakini ukifanya jambo ambalo limo hurudishiwi, utapata thawabu. Ugomvi ufanye jambo ambalo halimo, Sasa waulizeni wenye kufanya maulidi wanafanya lipi ambalo halimo katika dini? Maana ukisikia kuna maulidi utasikia sasa tunaanza maulidi yetu kwa kusikiliza Qur'anul Karim. Sasa Qur'ani imo katika dini au haimo? Ndio ya kwanza iliyomo. Jambo la pili utasikia sasa tunasema salatu ala nabi, Allahumma salli wa sallim alayhi. Watu wanasoma kasida au wanasoma sala ya kumsalia mtume. Ukisikia sasa tunasikiliza fasulu ya kwanza, maana yake sasa kunaanza kusomwa historia ya mtume. Sasa je, kumsalia mtume ndani ya Uislamu kupo au hakupo? Je, vile mtu anavyosoma historia ya mtume na kutaja alizaliwa wapi, alizaliwa lini, babake ni nani, nasaba yake ni ipi, alikuwaje, haya mambo yamekatazwa katika sheria. Ndio maana unaambiwa likizuka jambo lolote lipeleke katika sheria, litizame hili linakubalika vipi kisheria, lioanishe na mihimili ya sheria. Ndio makasidu sharia. Na ni nini makusudio ya wenye kufanya maulidi? Makusudio yao nini? Sasa usikurupuke wewe kwa kuwa umemsikia mtu tukasema bila ya kutafuta hoja za msingi. Lazima watu waheshimiane katika itikadi, kwa sababu haya mambo ikiwa watu wamekhtalifiana, kuna kundi hili na kundi lile, haya makundi mawili yote lazima yaheshimu itikadi za mmoja. Yule anayefanya maulidi amheshimu asiyoyataka, na yule anayeyataka asiyoyataka amheshimu anayeyataka. Waheshimiane, ndivyo tutakavyoishi vizuri. Lakini hawa wanaona wale ni maasi, wanapata dhambi wapi? Umelipeleka suala la maulidi katika haramu kwa mlango upi? Na Mtume anasema Mwenyezi Mungu ameweka faradhi, inna Allaha farradha faraidha, Mungu ameweka faradhi, fala tudayi'uha. Sote tunazijua faradhi ni zipi. Wa hadda hududa fala ta'taduha, na ameweka mipaka msikiuke mipaka, tunaijua. Wa harrama ashyaa fala tantahikuha, na ameharamisha mambo msiyahalalishe. Yote yalohalalishwa yako wazi, yaloharamishwa yako wazi. Halalu bayin wal haramu bayin. Lakini akasema Mtume katika hadithi, wasakata an ashya rahmatan lakum, na kuna mambo mengine Mungu ameyanyamazia kimya, hakuyataja kwamba ni halali wala ni haramu, kayanyamazia kwa sababu ya kukuhurumieni nyie, ni fedha hiyo mmepewa. Kwa hiyo fala tabhathu anha, musiyapekue hayo ambayo yamenyamaziwa. Sasa Uislamu uko hivyo. Sasa lipeleke maulidi, utalipata wapi katika misingi hii mitatu? Usije ukaharamisha kitu ambacho huna habari nacho. Na ikiwa jambo wamekhtalifiana wanachuoni na wote ni ahlul ilmi, usahihi ni watu kusameheana na kuvumiliana katika hilo, sio hawa kuwaonyesha hawa wamekosea wala wale wamekosea, kwa sababu lina sawadun adhim min huna wa hunak, min haulai wa ulaik, hawa wapo na hawa wapo na wote ni watu wa elimu. Kwa hiyo hili jambo ni jambo ambalo wanapaswa watu wachunge ndimi zao sana na wawe na heshima na wenzi wao, na ndivyo lilivyo leo suala la maulid au mambo mengine yoyote. Lakini namalizia kwa hadithi nyingine ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, la tatruni kama atrat an-nasara Isa ibn Maryam fa innama ana abdullahi wa rasuluhu qulu abdullahi wa rasuluhu, msinipandishe cheo kikubwa au msinisifu kupita kiasi. Itra maana yake wala sio kusifu, ni kuchupa mipaka katika sifa za mtu, yani sifa za mtu sifa za Mungu ukazichukua ukampa mtu, ndio itra. Sasa nasema msinifanyie hilo mimi kama vile Wakristo walivyomfanyia Isa ibn Maryam, wakasema ni mwana wa Mungu, mimi msinifanyie hivyo. Sasa watu ukataza watu kwamba nyinyi mnamsifu mtume wakati mtume kakataa kusifiwa. Mtume hajakataa kusifiwa, akasema msinifanyie kama walivyofanya Manasara kwa Isa. Wao walifanya nini Manasara? Kiko wazi, walimuita mwana wa Mungu. Sisi wapi tumemuita Muhammad mwana wa Mungu? Hakuna Muislamu hata mmoja katika hii dunia anasema Muhammad ni mwana wa Mungu. Sote tunasema Muhammad ni Rasulullah. Na hii ilikuwa tabia yake Mtume ya tawadhu.
Wapi mtu atapenda kusifiwa? We katika viongozi wote umemwona kiongozi wote anataka anasema nikiingia mahali popote simameni? Hapana, watu wanamsimamia kwa kumheshimu. Nani anasipita mahali akisema mkiniona napita pigeni makofi, na asiyepiga atakwenda ndani? Hakuna. Mtu hawezi kujisifu mwenyewe, wala mtu hawezi kujipa, anapewa. Wala mtu hawezi kujitukuza, anatukuzwa. Na Mtume saa salam hawezi kusema mimi mwenyewe kwa mwenyewe nataka mnisifu, mnisalie sana, mnitukuze. Hawezi mtu kufanya vitu kama hivyo, na hasa ikiwa binadamu mwenyewe ni mtu alokamilika kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, hasa wanafunzi, kitu cha maana ni kutafuta elimu na sio kukimbilia kwenye mimbari na kukimbilia kwenye kutoa fatwa na kukimbilia kusema maneno unayoyasikia yanasemwa na wengine bila ya wewe kutumia wakati wako kupekua nawe ukapata kujua. Na ukiliona jambo hasa ni la fitna fitna, linaleta mkorogano, linaleta mzozo kati ya watu, hilo hasa ni la kunyamaziwa. Hasa ulama wasema hata kama jambo ni ovu, umeona kwamba kwa kuliondoa kwake kutakuwa na uovu kuliko ule, basi unapaswa unyamaze kabisa. Ulama wasema idha tarattaba ala almunkari munkarun a'zamu minhu wajaba sukut, ikiwa uovu ambao unataka kuuondoa kama umeona ni uovu, ukiuondoa utakuja uovu mwingine mkubwa kuliko ule ulioondoa, basi ni wajibu wako unyamaze kimya, usiuondoe ule uovu. Wewe unafanya hivi, wewe unajua kwamba ukisema hili jambo hapa kutakuwa na bakora, hapa kutakuwa kuuana, hapa kutakuwa, unajua hivyo, lakini unasema maksudi. Wewe ni mtu aina gani? Rudi katika milango ya elimu kwa usawa sawa, upate kusoma vizuri, watu wafaidike na wewe. Aqulu qawli hadha wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa huwa asdaqul qailin idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi bi'idhnihi wa sirajan munira wa bashshiril mu'minina bi anna lahum min Allahi fadlan kabira. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wal dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Ibadallah, ittaqu Allah ta'ala min sama'il lahwi wa fudulil khabari wantahu amma nahakum anhu wa zajar, واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على النبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذوي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن من استحيت عنه ملائكة الرحمن أمير المؤمنين سيدنا Othman بن Affan، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة، طلحة الفياض والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي الشاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر جيوش المسلمين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، اللهم أعل بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم اجعل بلدتنا هذه زنجبار آمنة مطمئنة وسائر بلدان المسلمين، واكتب اللهم سترا والسلامة وعلى عبيدك الحجاج والغزاة والمسافرين. اللهم اصلح ولاة المسلمين، اللهم اصلح ولاتنا وقادتنا، اللهم هيئ لهم بطانة صالحة تأمرهم بالمعروف وتنهاهم عن المنكر يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله تعالى أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Siku ya Jumapili kutakuwa kuna muhadhara kwa upande wa kina mama huko juu, na ndugu zetu wanaume kina baba inshallah Baada salati al-asr siku ya Jumapili, dua mbalimbali, wanaokwenda matibabu, wanaokwenda kwa masomo, wanafunzi wetu ambao wanafanya mitihani ya form 6 wametuomba vile.
Baada al-asr.